Joy, surprise!
Hey, Brighton wetu, nini umeniletea leo?
Ah, nimekuletea mazuri.
Akimeletea machungwa.
Nimekuletea machungwa kubwa, nakwambia utakula eh? Hmm? Unaipenda? Utaipenda?
Lakini machungwa inaongezanga nini kwa mwili?
Machungwa. Machungwa inaongeza proteins na pure fats. So, wewe utanona leo, sawa? Sawa?
Eh.
Mhm.
Brighton, ni ukweli inaongezanga protein?
Machungwa? Eh, inaongezanga proteins na pure fats.
Awe ni mjinga.
Ati mjinga.
Eh.
Eh? Eh, hapana, wacha kunitusi bwana.
Si tulifunzwa na mwalimu wetu machungwa inaongezanga vitamins.
Mm. Eh. Ati machungwa inaongezanga vitamins. Mwalimu wenu hakuenda shule.
Eh.
Huyo hata ni mjinga.
Alienda.
Huyo ni mjinga. Kama nakwambia machungwa inaongezanga, mimi nakaa mjinga.
Kwanza wewe ndo mjinga zaidi. Huwezi tusi ticha wetu alafu ukose kujitusi wewe.
Ah, wewe sasa ni kama sasa kupea machungwa wewe. Wewe itabidi umekaa hivyo. Sawa?
Ai, lazima nikule.
Lakini je, nikwambie kitu? Aki mimi ni msomi. Hmm? Mimi nimesoma. Sasa nilikuwa nakupima. Nilikuwa nakupima nisikie kama unajua hiyo kitu inaongezanga Protex ama inaongezanga vitamins. Sawa?
Lakini wewe ni mwongo, lakini shakuzoea wewe mwongo wako.
Sasa nimekudanganya nini?
Ai, umemdanganya ticha wetu ni mwongo.
Ah, ticha wenu hata yeye hajuangi vizuri.
Ah, na alisoma mpaka college.
Alifikanga college. Sasa nataka nikutume, kimbia uniletee.
Eh.
Kimbia uniletee. Kimbia uniletee the big panga yenye tunakatianga machungwa.
Kwani panga ninakatianga machungwa?
Nini nakatanga?
Ni kisu. Eh.
Kwani kisu inaitwanga aje kwa kizungu? Si ni big panga.
Ah, ah, ni knife kwa kizungu.
Inaitwanga aje? Ni knife.
Eh.
Go bring and a bread.
Sawa.
Yeah, uleta bread kubwa.
Sawa.
Aki kiki mtoto kimenizoea, kinajifanya kinajua. Sasa kanafikiria kusomea academy kanajua kitu. Shenzi kabisa.
Ndio hizi nimekuletea. Sasa kwanga nasema hii sio big panga na hii sio fridge na hii ni plate.
Eh. Hii ndo inaitwanga panga. Eh. So hii ni knife.
Hii ni knife na plate. So ati hii ni fridge, tangu lini kaka fridge?
Eh, wewe uko na madharau pia wewe.
Madharau gani?
Sasa nataka nikukatie ndio ukule.
Kwanza uliosha kwanza.
Kwani lazima nioshe machungwa?
Eh.
Hapana, sioshi.
Hujui kama imechukua hata nikuletee maji uoshe.
Kwani lazima uoshe?
Eh. Naweza pata kuna uchafu.
Aka mtoto, hata unajifanya, ai. Yeye unajifanya vibaya sana ati kaoshe. Sasa lazima uoshe machungwa wewe. Najifanya sana.
Unaweza pata watu wameshika nguo.
Leta nikuoshee, unafikiria sijui kuosha.
Hai, wewe ni wa wapi?
Ni nini? Ni nini?
Unaosha nguo kama unaosha machungwa kama nguo.
Eh, hivyo ndo nataka nioshe.
Ah ah, sio hivyo.
Kwani machungwa yanaoshwanga aje?
Unaosha hivi.
Haki si unajifanya.
Ni ukweli.
Unajifanya sana. Acha nikusaidie kuosha wewe ni
Ah ah, hujui kuosha kama hujui acha. Nakufunza.
Sasa unacheka nini?
Unanicheza wewe.
Nakuchekesha nini?
Sasa unaweza fua aje chakula yenye tunataka kula alafu unafua kama nguo?
Hata unaweza kosa kukula hiyo machungwa, unaringa sana ama nikuachie yote. Kwani pesa ni yako?
Eh.
Ulitoa wapi pesa wewe?
Pesa si ni mamangu alikupea.
Hata kama ni mamaka alinipea, saa hii hayuko, nitakutandika ukinirudisha vibaya.
Chapa uone.
Eh? Takupiga. He. Kumbuki kila siku vile nilikuwekeleanga.
Piga ndio ujue baba yangu ndio nani.
Lakini usiambie babako kama nimekupiga. Si unajua mimi nakupenda.
Unaweza mwambia aje kama kuna
Hata nakubaya switi, usimwambie kama nilikushua kama nakupiga, sawa? Eh. Sasa lazima uoshe hadi hiyo panga.
ya kisu.
Hiyo kisu.
Nimepanga. Nimekatanga sio.
Unajifanya sana. Sasa rudisha hiyo maji na hizi vitu basi ukuje tukate.
Machungwa ikatangi hivyo, inakatwanga, inakatwanga hivi.
Ai, inakatwanga aje? Oh, unajifanya sana.
Ukweli.
Nilikuwa nakupima, si ni hivi? Ai, hii ni kisu gani? Ai. Ni tamu. Ni tamu kama asali.
Asali. Ni asali, sio asali.
Ni tamu kama asali.
Ati asali.
Wewe utakula kweli? Hebu shika onja. Kwenda. Kupata. Ha, achana hii kwanza. Uko na haraka sana. Huyu ujuangi vile anakatanga hivi. Sawa. Ngoja.
Nivyo moja na huku basi.
Ah, sikupei. Wewe niangalie kwanza nikikula.
Kwanza ungeniambia tu.
Niangalie kwanza nikikula. Wewe hakuna kitu nakula hapa leo.
Ai, lazima.
Wewe ndio ulinunua?
Kwanza hufai kukula. Wewe kula hiyo moja, nimekuachia hivi na kula hizo.
Wewe unakula mbio. Leta. Leta. Usimwambie kuna kitu nakula mdomo. Panguza mdomo. Panguza hadi hapa. Na usiseme mimi si mchoyo. Usiseme tulikuwa tunakula, anatumalizia chakula. Karibu. Usimwambie tulikuwa tunakula.
Auntie.
Sasa kama
Wa.
mkoje?
Wa.
Mami ameenda?
Ametoka kazini.
Unaweza kaa kitu ukitaka.
Ameenda wapi?
Kazini.
Tangu saa ngapi?
Saa 2.
Naendelea poa? Mimi niko poa. Nimeona wacha niwatembelee leo niwajulie hali. Mnashindaje?
Kafua.
Dadi akoje?
Akopoa.
Na wewe?
Juu ya nini sasa?
Umeshindaje? Huyu mtu wenu ananijibu aje?
Ah, si ni umeniuliza wazi
Anakuanga
Sasa ama anasinzia?
nikakwambia niko fiti. Bwana mimi niko sawa.
Ananijibu vibaya. Kwa nini yaki?
Huyu ni nani Joy?
huyu si
Kai. Huyu ni mfanyikazi wenu?
Eh.
Kai.
Mimi ni mfanyakazi.
Alikuja lini?
Unatumia jina mbaya, unatumia jina mbaya.
Alikuja Januari.
Mimi si mfanyakazi, nawasaidianga kazi hapa ndani. Si ati ni mfanyakazi. So tumianga jina mbaya.
Basi pole. Kai, na nimekanyaga nini?
Ah, yeah.
Acha nikwambie auntie. Nawachilie. Acha nikwambie auntie.
We na wewe.
Acha nikwambie auntie. Hii kijana akanga mchoyo. Unaona mficha tu ndio usichukue. Acha niletee mgeni chai na mkate.
Hii, unaona hii? Oh, hapana.
Mnaficha.
Huyu mtoto ndo anakuanga hivi.
Mi hata sina haja na machungwa.
Ah, unaweza acha nikukatie.
Iko kwangu, imejaa kwa friji kwangu.
Acha nikukatie.
Hata sina haja nayo. Baadaye niko sawa.
Huyu mtoto anakuanga hivyo na tabia mbaya.
Usishughulike hata. I'm okay.
Unaona huyu mtoto ndo ameficha akasema mtu akikuja tufie.
I'm okay.
Mimi sina roho mbaya.
Hakuna, niko sawa.
Sina tu mimi.
Mi hata sina haja na machungwa. I'm just okay.
Wewe rudisha hii. Hii mamaka alisema mtu asikule.
Ah.
Hapana. Wewe
Ah.
Joy, hivyo ndio mnafundisha mfanyikazi wenu?
Eh.
mimi si mfanyakazi wewe mwanamke. Eh?
Kai, mwanamke tena. Hii kesi lazima iende mbele. Ananiita mwanamke mimi?
Sasa unataka nikuite mwanaume shwari. Acha kumwekea hiyo, mamaka alisema mtu asikule nini?
Ah. Ah.
Mamaka alikataa.
Mimi si ni sister yake. Joy, achana tu na aka hataki mami.
Wewe ni sasa ya mamake? Hapana, mamaka akikuja alikataa hizi vitu mtu asikule.
Mami, achana tu nao, itabidi nipigie mamako simu nimuulizie.
Sasa angalia kitu umefanya tena.
Kwani nani huyu amekuja kuringaringa kwa sister yangu shwari?
Wewe ni sister yake na hajai niambia. Mamaka alikataa mtu asikule nini hapa.
Kwani lazima ujue watu wote wenye wanaingia kwa hii nyumba wako related na yeye aje?
Acha kupeana. Mamaka alikataa mtu asipewe.
Mama achana nayo.
Ai.
Imagine ujue kwangu venye nakaa.
Yaani
Hata huwezi ringa na hizo mamikate.
unampea pea aje?
Kwanza mnakula hii ni mkate gani yenye hata haina nini?
Shika hii kwanza. Shika hii.
Hii ni mkate type gani hata? Sijai kula hiyo.
Siwache basi, shika hizi.
Mimi nakulanga pata toast. Hiyo siwezi kula mimi.
Siwache.
Hata mikono yako hujanawa, shwari. Is this hygiene? Aye. Ona huyu. Kwani ni mshamba aje?
Na hiyo ni favor nimekufanyia. Mamaka alisema mtu yeyote akikuja hapa asi
Hey,
Na huyo si ni sister?
sistangu sasa amefanya maneno. Ameleta kijakazi mgani huyu?
Wewe unaongea vibaya. Nimekwambia mimi sifanyi kazi hapa.
Oh my God.
Mimi namsaidia.
Mtu kama huyu sasa atawasaidia nini mama?
Umesikia?
Kama anaweza touch food, mama hajanawa hata mikono, haja sanitize.
Shika. Hii iko fiti hii kwako. Iko fiti kwako.
Sure. Hey,
Hebu mlete ile tissue tumfungie mkate akule.
mi kwangu niko sawa bana.
Mlete tissue.
Kwangu niko fiti. Ukikuja hapo hata uwezi ingia, hata kwa choo utakulia hapo. Kuko safi.
Acha madharau. Mwachie akunywe. Enda ulete ile tissue.
Unaniambia, unanishtua na juice. Mi nakunywanga Del Monte.
Joy, achia mgeni hiyo. Achia mgeni alafu
Mi nakunywanga Del Monte na hii ni kitu mmedilute. Haya.
unajifanya sana.
Mi sijifanyi, naongea kitu iko real.
Acha kukula kunywa.
Siulize hata Joy akwambie kwangu venye kuna kuanga.
Wewe unakula kitu ya mgeni. Acha kumuongezea.
He. Hata anaongeza ya nini?
Huyu mtoto anajifanya.
Mi mami hata wacha kusumbuka. Mi siwezi kunywa hizi vitu. Si unajua kwangu mimi vitu yenye nakunywanga Del Monte, Alvaro, vitu kali kali. Siko kwa fridge. Si unajua? Si umwambie ufala. Ananiambia vibaya. He.
Si unaweza kunifanyia hivyo Joy?
Mimi kwangu. He. Wacha tu. Mwambie makama atajua juu.
Wacha hii mkate na wewe unakula mkate unamaliza.
Mkate nya. Hii ni mkate gani shwari? Mimi nakulanga pata toast.
Wewe unataka kuniletea shida kwa mama yake akikuja na alikataa mtu asipewe chakula.
Ai, mama yake kwani si ni sistangu?
Wewe ni sister yake?
Unajua tuko related na yeye aje?
Ngoja, wewe ni sister yake?
Yaani hata sura huwezi ona shwari.
Wewe ni sister ya mamako?
Kai. Na amenionyesha madharau hivyo.
Haki pole, sikuwa najua.
I regret. Siwezi kuja huku tena siku ingine.
Sikuwa tunaweza ongea kidogo haki.
Tapigia sistangu simu nimwelezee ni mambo gani yako kwa nyumba yake.
Hapana. Acha nikuletee.
Food mnaficha chini ya meza.
Acha nikuletee nini tafadhali.
Mkate ikiletwa hapa na mtoto nikunywe juice unakatalia.
Unajua huku sema
Kwa unakatalia vitu za kwa sistangu.
sikuwa najua hivyo.
Na si zako?
Sikuwa najua. Shika hii mkate yote tu kule.
Siwezi.
Tafadhali usiniseme kazi ishe.
I'm full. I'm full. I'm satisfied.
Lakini usimwambie.
Mi niko fiti.
Lakini usimwambie tafadhali, sawa?
Hiyo tutadebate.
Mbona hukuniambia ni mama yako na wewe? Eh? Eh?
Mama kula tu wewe. Mwambie.
Wewe na wewe unakula chakula ya mgeni, mpe. Ai, umeniuma.
Wacha mtoto akule vitu ziko kwao, si za kwenyu.
Lakini fanya hivi haki mgeni.
Ai.
Haki sistake mama Joy, fanya hivi.
Unanionyesha madharau. Wewe unaonyesha mtu madharau hata hujajua ni wa wapi, hata hujajua wako related aje. Badala uwelcome mgeni vizuri, unaanza tu madharau.
Haki si pole basi.
Sure. Kwani umefanya hii nyumba kama yako?
Sasa mimi aliniambia akienda kazi mimi hii nyumba inakaa tu kaa yangu.
Inakaa yako as in, inakaa kaa yako as in unaimanage.
Si ukunywe.
Unafanya kila kitu safi, kila kitu unamanage vizuri. Si eti mgeni akikuja unamfanyia venye unamfanyia. That's being unfair.
Wewe fanya hivi. Pole basi nimekosa.
But mi ujue kwangu niko sawa.
Na hata mimi nitakuwa sawa.
Hata nakunywanga Del Monte, si juice.
So hii mkate, hii ingine unaweza enda nayo kwako.
Juice ni ya kazi gani?
Shika tu utaenda nayo kwako.
He, hata watoto wangu hawajaijua mkate ni nini, wanakulanga cakes.
Shika utaenda tu nayo kwako.
Ai, hiyo sina haja nayo.
Hmm? Hii juice hata unaweza kula yote. Unaweza kunywa tu yote.
Staki juice.
Eh?
Nakunywanga Del Monte. If you can afford is okay.
Inaitwanga juo, si juice.
No, no, no problem, but I just drink Del Monte.
Unaweza kunywa yote. Acha nikuongezee.
So kama uko na doo ukimbie sokoni ubaie.
Acha nikuongezee na wewe. Sasa unajifanya.
Unamforce mtoto akunywe ya nini? Hivyo ndio unaforcing mtoto. So I'm copying your mistakes in this house. I'm going to report you.
Joy. Unaona vile nimekuwekea, acha nikuongezee tena.
Lazima nimreport.
Acha nikuongezee. Mamaka akikuja useme huyu ndo alikuwa na makosa.
Mama huwa na kumistreat mami kama yuko, si ndio? Eh?
Bana, haki.
Ana kumistreat, akupeange hata food, anakukazia.
Utamwambia, ona.
So it is like hata yale machungwa alikuwa amekata kule yeye peke yake. Mama kula.
Si wewe ndo ulikata.
Aya sikukula mama.
Mama kula. Vitu ziko kwenyu ufurahie ukikulanga.
Sawa, acha nikwambie.
Atakukazia ya nini na wazazi wako wanakutafutia? Hmm? Yeye amekuja hapa analishwa alafu anaanza kukukazia maisha hapa. You will learn to behave.
Acha nikwambie Joy. Utafanya hivi.
Kijana utajifunza kubehave.
Si uache niongeleshe mtoto ni nini?
Umuongeleshe na ushani abuse.
Si nimesema pole.
Madharau ya aina gani hiyo?
Joy, acha nikuongezee.
Unafanya kitu ukijua alafu unaitisha msamaha.
Mamaka akikuja usimwambie nilikuwa na makosa.
Sure.
Acha nikuongezee.
Mama kuniambia hivyo nitamsema.
Si acha nikuongezee na usiseme.
Mama lazima this thing must be discussed. Wafanyakazi ama nimtafutie mfanyakazi mwingine basi. Hatuwezi allow watu kama hao wakae kwa nyumba wenye wana mistreat watu, si ndio? Ama ni aje mami? Huyu kijana mmemtoa wapi? Ni wa ushago?
Atashaba kwanza.
Hata vyombo ni kama hajui kuosha, si ndio?
Kama leo ile machungwa alikuwa anaosha hivi.
Kama nguo. Huyu kijana ni wa wapi shwari? Huyu hata nguo anaweza fua kweli?
Niosha.
Ah, itabidi mamako atafute mfanyikazi mwingine. Ni kama anakukazia maisha, anakaa fala, ni mshamba. Lakini tusimblame, ni place yenye alitoka maybe. Si ndio? Wacha nipigie mamako leo nimwambie venye nimemisbehaviwa na mfanyikazi wake kwa nyumba. Ndio ajue venye atasolve hiyo maneno. Watu kweli dunia.